Hello, mambo vipi? I go by the name Rumi Saj. Hiki ni kipindi cha Pop the Balloon or Find Love ndani ya BigBongoTV. Kipindi ambacho kinahusisha mahusiano, watu ambao wako single, watu ambao wamekosa kuwa na wapenzi katika maisha yao. Sio kwamba labda hujawahi kuwa na mpenzi, la hasha. Kama ulishawahi kuwa na mpenzi ukaachana naye na sasa hivi unaponiangalia au unapoiangalia BigBongoTV uko single, basi hii ni sehemu yako sahihi. Usitoke bwana, tulia hapo, kaa na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki, au sio bana? Mambo vipi? Mko poa sana warembo jamani. Hapa ndani niko na warembo wamependeza. Hata mwenye pia sijaishi nyuma, nimependeza sijapendeza? Ah, japokuwa sauti iko chini kidogo, lakini mmependeza. To be honest, mmependeza sana. Hongera zenu sana. Mko tayari jamani? Sheria zinafahamika eh? Puto ambayo umeishikilia mkononi kwako, hiyo ndio ambayo inabeba maamuzi yako ya wewe kuwa na mpenzi wako ama kuendelea kuwa nani? Single girl. Right girls? Puto ambayo uko nayo hapa, nitamleta single boy ambaye na yeye atakuwa amekuja hapa kwa ajili ya kupata mpenzi ama mwenza wa maisha yake. Chochote ambacho yuko nacho katika muonekano wake, na kuruhusu pasue hiyo puto. Sawa? Lakini kama umemwelewa, hold it mpaka pale tutakapokufikia na kukuuliza. Hata ambao umepasua puto letu, tutakufuata na kukuuliza why umepasua puto letu. Are we ready?
Yes.
Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Okay, mimi nataka nimlete huyu gentleman single boy katika hii episode ya 17. Single boy wetu wa kwanza kabisa ni huyu hapa. Karibu bro. Yes, BigBongoTV, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako tafadhali, sehemu unayotoka na umri.
Naitwa Linkard Peliani. Nimetoka Arusha. Na miaka 25.
Arusha. Ila leo mimi na bahati ya kupata watu wa Arusha hapa ndani. Watu wametoka Arusha. Haya, sikutegemea kama mtu from Arusha atakuja katika kipindi hiki BigBongoTV, then akaja akazungumza hapa. Kwa haraka haraka tuambie kitu gani ambacho kimesema yes, nataka niende BigBongoTV.
Nimekuja kwa sababu ya kutafuta mchumba, kwa sababu ni sehemu ambapo naweza nikapata mchumba sahihi.
Okay.
Yeah.
Naona umefuatilia kidogo kwa muda mrefu, right?
Yes.
Okay, basi nami nakwambia uko sehemu sahihi kabisa.
Asante sana.
Okay, wewe unataka mwanamke wa aina gani?
Kwanza nataka mwanamke mcha Mungu na mwanamke ambaye ni mtiifu pia, asiwe mrefu kunizidi mimi.
Okay.
Yeah.
I think mimi nime kidogo nakukaribia karibia eh?
Yes.
Yes, kwa sababu naona kabisa sijanyanyua sana kichwa changu.
Yeah.
Okay, as we can see, hawa girls, hawa warembo hawajapasua puto mpaka sasa hivi.
Yes.
Una bahati sana kwamba wote hawa. Wow. Okay. Sheria hapa ndani bwana. Ukiona mtu kapasua puto, hajakuelewa.
Sahihi.
Na tutaenda kuongea naye. Lakini mtu kama amehold puto yake bado, ina maana kakuelewa, pia tutazungumza naye.
Hamna.
Then you have options. Sawa, tuanze na ambao mpasua puto.
Sawa.
Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Anaitwa Amy, nimetokea Gongo la Mboto na umri wa miaka 24.
Amy.
Yes.
Kwa nini umepasua puto?
Kwa sababu mi niko na vigezo vya mwanaume fulani hivi elegant, afu black, so white.
Urefu ulikuwa sawa sawa, ila kala.
Yes. Yeah.
Okay, wewe unataka mwanaume mrefu, mweusi, and then
Yani kama elegant fulani hivi, yani si unajua ni zile yes, ndio vitu vyangu.
limejazia. Okay, hapa tumekosa. Do you have any comment?
Sina comment yoyote.
Twende. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Misha vipi?
Safi.
Umepoa?
Sijapoa.
Umependeza?
Asante.
Ah, una mapozi.
Amna kawaida.
Okay, majina yako, sehemu unayotoka na umri wako.
Naitwa Witness na umri wa miaka 24, ni mkazi wa Kinyerezi.
Witness. Kwa nini umepasua puto?
Sijavutiwa naye.
Wapi?
Sijavutiwa naye the way alivyo, hivi alivyofuga nywele.
Sijavutiwa naye.
Una chochote?
Sina chochote.
Hauna chochote?
Hapana.
Haya, twende hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Umependeza.
Asante.
Wewe ni mrembo.
Na yeye pia mrembo.
Asante. Na kwanza nasikia naambiwa mrembo kwenye kipindi. Okay, na mimi ni mrembo mashallah, mtoto mantasha. Kwani wewe unaonaje? Sijakwambia comment. Sawa eh? Nimejisemea. My dear, tuambie wewe waitwa nani? Unatoka wapi? Na una umri gani?
Naitwa Monila, natokea kwa Ziari. Na umri wa miaka 25.
25. Mliona kwa Ziari unafanya ishu gani?
Mimi nafanya biashara.
Pale pale kwa Ziari. Okay, kwa nini umepasua puto?
Sijapenda jinsi alivyo, zaidi sijampenda tu. Kwa sababu yeye mweupe, alafu pia nywele, mimi sipendi mwanaume anafuga nywele. Alafu pia mrefu kuzidi mimi, nikimkumbatia yani si nitaishia wapi? Kwa hapana, atakuwa ananionea kiukweli.
Kwa atakuwa kila sehemu kakuzidi.
Atanifunika, yani zewe hata tukikumbatiana, atanifunika. Yani hapa si nikipimia si naishia hapa.
Mpima kwanza tuone. Sasa si unaona kabisa jamani, hapo kichwa kiko hapa kwenye kidevu.
No, hatujaendana tu kwanza.
Una comment yote?
Sina comment, abarikiwe tu.
Abarikiwe sana. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Kwa majina naitwa Salma, natokea Kigamboni na miaka 21.
Mkazi wa Kigamboni.
Yeah.
Kigamboni sehemu gani?
Kigamboni mcheke ni mgeni, yani sehemu hiyo sio mwenyeji sana, nimehamia tu hivi karibuni. Cha kwanza katika maisha yangu sijawahi kupenda mwanaume mweupe. Mimi na mwanaume mweupe napenda mwanaume mweusi na sipendi awe mrefu sana. Hapana. Na mwili umezidi sana, sijavutiwa naye.
Okay, do you have any comment?
Sina comment yoyote.
Unamshukuru kwa?
Kila kitu.
Okay, njoo hapa. Njoo hapa. Mambo?
Poa mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Jasho linakutiririka haswa.
Kawaida.
Kawaida. Okay, majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Rose Matemba, natokea Morogoro.
Yo! Kutoka Morogoro, Rozi. Big Bongo TV na kufikia Morogoro. Ukaona na mimi nataka niende da nikapate wa kwangu bana, si ndio?
Yeah.
Na ndio ushafika Big Bongo TV. Na puto ndo hilo umelishikilia.
Yeah, nashukuru.
Are you okay?
Yeah.
Really? Okay, tuambie kwa nini bado una puto leto?
Kwa sababu yani mwanzo alivyoongea kidogo amenivutia na ndio maana bado nipo na baluni, isitoshe na vitu vyangu.
Vitu vyako hivyo. Mtu wa vitu vyako.
Yeah.
Okay, vitu vyake bwana. Vitu vyake anasema wewe.
Yes, sio mbaya. Ni mwanamke mzuri. Yuko poa.
Jasho linamtoka. Hauna tishu hapo. Yaani ni anatetemeka. Yeye ndo kashikia puto. Okay. Umemsikia yeye kakuelewa, amekupenda na amesema wewe ni mmoja ya wanaume ambao anawahitaji kuwa nao katika maisha yake.
Na mimi pia ni mwanamke ambaye namhitaji.
Kwa hiyo mmependana.
Asijali.
Njoeni hapa. Kuja hapa. Guys, mimi naomba tu niwape chance ya kuzungumza neno moja tu before kuwaruhusu muondoke. Nikianza na wewe.
Mimi ni mmoja tu namwahidi upendo na kumtunza pia.
Upendo na matunzo anayostahili mwanamke.
Yes.
Do you have any comment?
Asante, pia mimi namwahidi kumjali, kumsikiliza na kumpenda pia.
Bwana, yani mngeona ile jasho linavyotiririka. Upendo unatoka mbali kwenye moyo mpaka kufika hapa kwenye majasho. Nyamuogopi. Haya, mkumbatiane. Yes. Okay. Bwana, mimi naomba tu nipatiwe hii mic kwanza and then niwape hongera sana.
Asante sana.
Kapo yenu imepoa, iko poa sana and Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa kuja.
Utabakia hapa da ama itakuwaje?
Nitaondoka naye.
Unaondoka naye?
Eh.
Ah, naona pitiliza sio? Haya, kila la heri mama. Okay, ni kapo ya kwanza ndani ya episode ya 17 na hatujamaliza hapa, ndo kwanza tunaanza episode ya 17 hapa Big Bongo TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, pia dondosha comment yako hapo chini. Usisahau vivyo kwamba tunakuhitaji. I know wewe uko single, wewe hapo unaitazama sasa hivi uko single. Sawa eh? Tunakuhitaji hapa Big Bongo TV. Kama nilivyosema kwamba hatupoi wala hatuboi. Jamani, mko tayari? Mko tayari? Okay, na mimi niko tayari kukuletea single boy wa pili katika hii episode ya 17. Hii ni Pop the Balloon na hapa ni Big Bongo TV. Subscribe, share, like, comment. Karibu bwana single boy wetu wa pili. Ha! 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 Mambo?
Poa, mzima?
Mzima, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Ah, fresh kama namjua huyu jamaa.
Mwenyewe nakujua.
Wewe hunijui mimi wewe.
Nakujua.
Jiangalie. Bwana, hii sura sio ngeni hapa ndani, right? Eh?
Ndiyo, sio ngeni.
Ulishawahi kuja eh?
Nilikuja.
Yes. Na ukakosa kapo.
Nilikosa.
Ulikosa. Kama nilivyosema, jamani, unaruhusiwa kuja kama umekosa mpenzi. Ukikosa kapo humu ndani unaruhusiwa kurudia kuja mpaka utakapopata yule ambaye yuko sahihi na ambaye atakupenda. Sawa sawa eh? Bwana, karibu sana.
Asante.
Naona ulikuwa unatufuatilia bado, naona sikubali.
Nafuatilia every day.
Every day. Okay. Thank you kwa kufuatilia.
Asante.
Majina yako, unatoka wapi na unafanya nini? Amin, na umri wako pia.
Mimi naitwa Tariki, nakaa Gongo la Mboto, na miaka 24. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, pia ni mchezaji wa mpira.
Ah, wachezaji mpira mnakuwaga na hela mkitoboa.
Tukitoboa inshallah.
Sasa hivi unachezea timu gani huko mtaani?
Sasa hivi nacheza tu kwenye academy Azam.
Academy ipi? Kumbe yuko kwa wazee wa lambalamba. Safi sana, karibu bana.
Kwa asante.
Naona mpaka sasa hivi zilikuwa puto hazijatobolewa. Okay. Okay. Nadhani wewe sio mgeni hapa ndani.
Sio mgeni.
Sheria unazifahamu. Njoo tuanze hapa. Tuje hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima.
Mzima.
Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Mi naitwa Amy, nimetokea Gongo la Mboto na na miaka 24.
Emi, una miaka 24. Kwa nini umepasua puto?
Kwa sababu siwezi kuwa na mwanaume ambaye tuko age same.
Vingine vyote iko sawa.
Huenda, lakini age bado.
Kuna comment yote?
Nayo. Lakini mapenzi hayaangalii umri. Kama unaona kama Harmonize na Kajala. Tena Kajala wamemzidi Harmonize ni miaka mingi tu. Ila wanapendana. Kwa hiyo sijui hapo inakuwaje.
Kwani umempenda? Mbona kama una convince hivi?
Amna, namuuliza tu kwa kuwa yeye kigezo chake kimekuja kwenye umri, namweka sawa tu. Kwa kuwa mapenzi sio umri.
Umeelewa?
Siamini kama utakuwa unaweza kuni control kwa sababu mimi nachoamini kwamba ni mwanaume ni kichwa. Kwa tukiwa the same, kuna yale maisha fulani wote tunakuwa tuko kwenye beat. Kwa sidhani.
Kipi kilichofanya uamini haraka hivi?
Kwa sababu tunajifunza kutokana na watu ambao wameishi hivyo. Kwa hivyo kuna watu wanaishi hivyo lakini hivyo wako sawa kwa sababu ya age na muundo wa maisha.
Haya sawa, lakini yani kwa ajili ya mtu mmoja usiwatafakari wengine wote hivyo.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Okay, twende hapa. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Witness na umri wa miaka 24, mkazi wa Kinyerezi.
Witness, kwa nini umepasua puto?
Sijavutiwa naye, pia umri wake ni kama wangu, pia naona kwenye ujana tutasumbuana.
Comment yoyote?
Sina comment kwa kuwa yeye mwenyewe amesema hajavutiwa na mimi.
Na hujavutiwa naye.
Sijavutiwa naye.
Let's go. Hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Munila, natokea kwa Ziari, na umri wa miaka 25.
Munira, unafanya shughuli gani?
Mimi mfanya biashara.
Kwa nini umepasua puto?
Yaani hatuendani na sio tu kuendana, hajasema mwenyewe anahitaji mwanamke wa design gani. Kwa ndio maana nimepasua puto. Sasa nikasema nampenda, afu mwisho nikaja akanikataa, nikadharaulika. Yeye ukicheki toro mimi andunje. Ndio maana nimepasua puto.
Unataka mwanamke wa aina gani?
Mimi kiupande wangu nataka tu yule mwanamke ambaye atakuwa na mimi katika hali zote, atanipenda, atanisikiliza, atanielewa. Yaani hata nikirudi siku nimekosa, nikimwambia nimekosa leo, atanielewa mimi najisikiaje. Sio unakuta mwanamke mwingine amekuomba una, mwingine ananuna, mwingine kama hivyo anaenda kwa wanawake wanaume wengine. Kiupande wangu mimi ni hivyo tu.
Umemsikia?
Nimemsikia ila by the way hatuendani tu. Sijamkubali, yani sijampenda.
Sawa, hajakupenda.
Haya, asante pia.
Asante na wewe.
Twende hapa. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Majina yako, umri wako na unatoka wapi?
Naitwa Salma, natokea Kigamboni na umri wa miaka 21.
Kwa nini hujapasua puto?
Kwa sababu nimevutiwa naye cha kwanza tu.
Umempenda.
Yeah.
Okay. Umependwa.
Mimi pia nimekupenda pia. Unajua tangia nimetoka kule nje, hata wote hao wangeshikilia maputo, lakini bado mimi ningekuja kwako. Sababu nimekuona, nilivyokuona tu, nimekuona ni mwanamke ambaye unajielewa, mzuri, unajua unafanya, japokuwa sijui vingi kwako, ila na imani ni hivyo, unajielewa, unajua unafanya nini. Ni hivyo.
Okay. Mr. kuongea sana, njoo hapa. Hii bana ni kapu ya pili katika hii episode ya 17. Na mimi naenda kukwambia moja kwa moja kwamba hatubahatishi. Kama unavyoona toka vipindi vyote vya nyuma vilivyopita, watu wanakuja wanapata wapenzi wao na wanaondoka nao. Wewe nani mpaka ukose mpenzi? Njoo hapa Big Bongo TV. Bwana, mimi nataka nikupe neno moja tu la kumwambia huyo dada. Moja tu, usiongeze.
Cha kumwambia mimi nampenda sana.
Inatosha. Na wewe?
Na mimi nampenda kwa sababu nimeona ni naendana naye kwa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Naomba wakumbatiane hawa watu. Kumbatianeni jamani. Kapo ya pili episode ya 17. I am so happy. Really. Mmependeza. Mmependezana sana.
Asante, asante, asante.
Hongera zenu.
Asante.
Shukran sana. Natumai jamani mmeona. Kila wakati katika kipindi ninapopanda basi wanawaambia msivunjike moyo. Last time nilikwambia nini? Nilikwambia hivyo hivyo, si ndio?
Ndio.
Aona leo kaja na amepata mpenzi wake. Kukosa mpenzi haimaanishi kwamba wewe utakosa milele. La hasha. Ukija hapa leo umekosa, kesho pia tupo. Sisi hatumalizi bana. Wapo watakuwepo, utapata tu wa kwako. Right? Niwatakie kila laheri.
Asante.
Asante pia. Yes. Jamani, hatumalizi, ndo kwanza tumeanza episode ya 17 ndani ya Big Bongo TV. Kipindi ni Pop the Balloon. Subscribe, like, comment. Hapo chini shusha comment yako. Unaogopa nini? Sisi ndo sisi, wewe na sisi, letu hili moja ni chaka tu chaka za hapa Big Bongo TV mpaka tuhakikishe unapata mwenza wa maisha yako. Episode ya 17 ndio hii hii inaenda huko kutam zaidi. Wapi? Kaa hapo hapo usitoke. Kaa na mimi Rumi, kaa na Big Bongo TV. Kipindi ni Pop the Balloon. Tulia tukuletee mambo. Karibu sana single boy wetu, gentleman. Karibu Big Bongo TV.
Asante.
Mambo vipi? Tuangalie kule.
Na niko poa, afu juu yako.
Ofuji yangu mimi, I'm okay, as you can see niko good. Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Shabani, ni mkazi wa Gongo la Mboto, najishughulisha na biashara ya furniture.
Furniture, Shabani, mkazi wa Gongo la Mboto. Shabani, wewe unataka kutuambia unatamani kuwa na mwanamke wa aina gani kwenye maisha yako?
Itapotokea moyo wangu ukipenda.
Ndio tuambie wewe. Mwanamke bwana, mimi nataka mwanamke wangu awe 1, 2, 3, 4, 5.
Yaani awe mrefu, awe care tu yani. Nikitokea kumpenda, nimempenda. Sasa lazima nimuelezee zaidi.
Sawa. Yeye utakuwa unampenda yeyote?
So yote. Moyo wangu ukishagua, tu.
Okay. Haya. Watu wakipasua puto hapa ndani Huwa ina maana moja kwamba hawajakukubali au mtu hajakuelewa, sawa eh? Na mtu akihodi puto inamaanisha kwamba akakupenda. Mimi nataka tuongee na hawa ambao wamepasua puto. Wao wamepasua puto. Njoo unifuate tuwaulize kwa nini. Yes, simama hapo hapo. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa.
Majina yako au unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Amy, nimetokea Gongo la Mboto na nina miaka 24.
Amy, unafanya ishu gani wewe?
Mimi ni mwalimu
Mwalimu wa...
wa chekechea, daycare.
Okay, itakuwa ni kipenzi cha watoto sana eh?
Yeah.
Okay, mimi ni mzuri pia kwenye kuotea. And kwa nini umepasua puto?
Kwa sababu hajiamini. Hajiamini, na kama ambavyo nimesema kwamba ninahitaji mwanaume gentle, si gentle kwenye muonekano tu but awe confidential, yani hivyo. So hayupo.
Una comment yoyote kwake?
Yaani mimi nataka niulize, yaani kujiamini kivipi?
Kutoka ambapo umefika hapa na jinsi unavyojieleza ni mtu ambaye mwenye kama vile uko na wasiwasi fulani.
Moyo, unajua moyo ndio unachagua kupenda. Kwa hiyo siwezi kumdhalilisha.
Sawa.
Asante.
Asante na.
Aya, naomba tuje hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako, unapotoka na umri?
Naitwa Witness na umri wa miaka 24, mkazi wa Kinyerezi.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Sijamuelewa
Hujamuelewa kivipi yani?
jinsi alivyo,
Yeye yukoje?
sijapenda, ni hata kama angekuwa labda ningemkubali kwenda ukweni, so hivyo alivyo,
Kwa hiyo hapo kilichomwangusha leo ni nini?
yaani juu mpaka chini.
Ndio mwambie sasa, mwambie yeye.
Sijampenda, ni kiufupi, sijampenda.
Mimi nataka hivi, mwambie kimekuangusha hiki, hiki, hiki na hiki.
Kilichokuangusha nywele, suruali ulovaa. Pia ukija kuchagua mtu kama kuja kuchagua warembo kama hapa, unatakiwa uwe smart, huo ulivyo, koti nini.
Una chochote cha kumwambia?
Hapana.
Hapana. Haya, njoo hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima.
Mzima.
Unatokea wapi?
Natokea kwa Ziari.
Umri wako?
Miaka 25.
Okay, miaka 25, umetoka kwa Azizi Ali. Sawa. Unafanya ishu gani wewe?
Mi mfanya biashara.
Unafanya biashara gani?
Biashara tu ndogo ndogo za matunda.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kutegemea na kwetu ni sisi watu wa dini sana. Especially siwezi kumpeleka ukweni akiwa hivyo alivyo. Kiduku kasokota, alafu nguo alizovaa, hayuko smart pia, na chengine pia hajiamini. Mwanzoni alisema anataka mwanamke mrefu. Haya, mimi hata kama ningemkubali, by the way tabia mtu unaweza ukambadilisha kama umempenda. Lakini ningemkubali, lakini yeye mwenyewe kasema anahitaji mwanamke ambaye mrefu. Sasa mimi mfupi hatuendani, sijampenda.
Umemsikia?
Yeah.
Una comment yote?
Yeah, but hilo sio chaguo langu.
Sio chaguo lako.
Napenda kidogo refu.
Warefu. Sawa, turudi hapa. Hivyo hivyo. Okay, guys. I think hapa tumetoka kapa, si ndio?
Yeah.
Mimi nakukaribisha kwenye kipindi kingine kinachofuata.
Thanks.
Sawa, endelea kutufuatilia. Ukiwa tayari kuja, unaweza ukaja na unakaribishwa sana.
Asante.
Asante kwa kuja. Ay, shukrani sana.
Asante.
Ay, okay, tumeweza kujionea sisi wenyewe kwamba watu si lazima kutoka na mtu hapa ndani. Ni kwa sababu tuko na ukweli fulani hivi ambao unasaidia kuponya moyo wa mtu, unasaidia kuto kutengeneza tena mapenzi ambayo yamegawanyika. Nikimaanisha kwamba mapenzi ambayo hayana misimamo, mapenzi ambayo hayana tena uimara wa kujiendesha yenyewe kama yenyewe. Na ni kwa nini? Kwa sababu tunataka mtu awe huru kuchagua yule mtu ambaye yuko sahihi, anaona kabisa mimi huyu ni chaguo langu, huyu nampenda. Hata kama angehodi mtu puto huku, lakini kama mtu ambaye anakuja hajamuelewa, ni ruksa kwake kupasua puto. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka kutengeneza kapu ambazo ziko poa na timamu. Hatujaishia hapa bado.
Hii ni BigBongoTV. Yes. Tumesema hatupoi, hatuboi. Kuna mtu mwingine yuko hapa na yeye anataka bebi wake. Huyu mtu bwana katokea mbali sana mpaka anafika hapa. Basi itakuwa ni hatari. Hatari zaidi ya hatari, au sio? Mmepoa? Mko poa?
Tuko poa.
Nimlete?
Mlete.
Nimlete?
Mlete.
Basi huyu hapa mimi namleta. Huyo hapa. Karibu bwana bro. Karibu sana. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako, unapotoka na umri wako?
Mimi naitwa Mudi, natokea Tanga. Nikuja hapa kutafuta maisha
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Umri wako?
30.
Miaka 30. Wewe bana umetoka Tanga mpaka unakuja hapa kwa kuamini kwamba yupo ambaye atakuwa sahihi katika maisha yako. Lakini mimi ninavyojua Tanga huwa ni wakali sana kwenye mapenzi. Hii imekaaje?
Kawaida tu.
Kawaida vipi sasa?
Kawaida.
Kawaida unanitisha kwa kawaida. Alafu Tanga huku mjini mnatamba. Mwamba wenu huyu hapa anasema mko kawaida, kweli?
Ndio, tupo kawaida.
Okay, kwa hiyo Tanga nyinyi mieusho. Mnajifanya mnajua, kumbe si wajuaji, au sio? Wanatuongopea. Kama wangekuwepo basi mimi naona mpaka sasa hivi wangekuwa wamekufisha, si ndio eh?
Hamna, tu kawaida tu.
Nyinyi Tanga mieusho sana nyinyi. Okay, fine. Umetoka huko kote uko unatamani kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mimi mfupi, sio mnene sana, kawaida tu, sio mrefu sana. Ndio hivyo.
Okay. Okay, hapa ndani bwana, mimi natumai kwamba utakuwa unafuatilia hichi kipindi, si ndio?
Ndio.
Hapa ndani bwana, mtu akipop the balloon ina maana yeye hayuko tayari kuwa pamoja na wewe.
Ndio.
And mtu kama ana hold puto yake amekuelewa. Mimi nataka tuanze na hawa ambao wametupasulia puto hapa. Hebu njoo nifuate hapa, njoo nifuate. Njoo hapa. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako, unakotoka na umri wako?
Amy kutoka Gongo la Mboto, pia nina miaka 25.
Amy, kwa nini umepasua puto?
Kwanza ni Muislamu. Dini ndo shida.
Kwani usi wanasema mwanamke hana dini?
Tumuulize kama ni ataweza kubadilisha dini kuja kwangu, ila kwa mimi
Akibadilisha dini, picha zimesoma.
sio tu hiyo, na sababu nyingine tena.
Umesema kwamba tatizo ni dini, tatizo lingine ni nini?
Dini na pia swali kwake. Anaweza kulea mtoto wa single mother, yani katika mapenzi ukaingia na mahusiano na mtu ambaye yuko na mtoto tayari.
Tujibie hilo swali.
Mimi nipo tayari.
Kulea mtoto.
Kulea mtoto, nipo tayari.
Mtoto kwake sio shida, akasema.
Na swala dini.
Swala dini, kubadilisha dini, hapo kwa mimi hapana.
Okay. Tumeshindwana naona.
Kwani wewe naye unaweza kubadilisha?
No, me I can't. Mimi hapana, hapana, hapana.
Why huwezi?
Siwezi tu, maana nimeshakulia kwenye imani yangu, kwa naamini ambacho nachokiabudu.
Okay. Haya bwana, mimi sina comment yoyote hapa, naomba twende pale hapa. Kituo kinachofuata ni hiki hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mbona tucheka shoga yangu?
Amna.
Nimeona tabasamu lilikuwa zito kidogo.
Amna.
Eti eh? Tunachekesha.
Hapana.
Ila umefurahishwa nani? Yaani umepasua puto alafu natucheka.
Nafurahishwa naye tu, yaani tuendelee tu.
Okay. Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Kwa majina naitwa Witness na miaka 24, mkazi wa Kinyerezi.
Witness. Wewe unataka mwanaume wa aina gani?
Mimi napenda mwanaume mcha Mungu, nampenda mwanaume mwenye kitambi.
Kitambi kidogo kama kinakuja kuja hivi au hujakiona?
Sijakiona.
Eti kitambi kipo kipo hapo.
Ndio kinakuja.
Kitambi kiko njiani. Vipi unataka kiwe kama cha nani?
Hamna, yani kidogo kiwe kikubwa kikubwa, sio kila siku kulala kwenye kuegemea mtoto.
Kifua kipo iko bana wewe. Mtu wa nini sasa?
Hana kidari.
Kwani kuku huyo?
Mimi napenda mwanaume kidari.
Wewe mwenyewe kidali unacho.
Tutaendana.
Kwa hiyo itakuwa nyumba ya vidali. Au sio? Okay. Sawa, ukiachilia na hilo, kitu gani kingine ambacho kinasema bwana mimi huyu hata iweje siwezi kuwa naye?
Siwezi kwa sababu umri, dini.
Wewe dini gani?
Siwezi. Mimi Mkristo.
Okay. Kwa dini ni changamoto sana. Una comment yoyote ile?
Hapana.
Hapana. Kweli?
Serious.
Hamna chochote ambacho unaweza kukiongezea hapo ukaondoka na bebe?
Hapana.
Aya, twende hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako, umri na unapotoka.
Monila Saidi. Na umri wa miaka 25.
Unatokea wapi?
Kwa ziari.
Mnila, wewe unafanya shughuli gani ukiwa nyumbani?
Mimi nikiwa nyumbani napendelea kufua, kuosha vyombo. Nikitoka hapo nioge, nipumzike, nicheki movie.
Yaani hapo mimi na imani utakuwa unakufa kwa njaa taratibu.
Hapana, kwa sababu si biashara kwangu mwenyewe, kwa hiyo ulivyoniuliza napendelea nini nikiwa nyumbani ndio maana nikakujibu.
Upiki.
Napikaga.
Unapikaga, hii inamaanisha siku moja moja.
Sio mara kwa mara sana.
Unakula sana chipsi.
Hapana, mimi sio mpenzi wa chipsi.
Unakula miogo ya kuchoma.
No, asubuhi nikiamka nanunua chapati, maharage, chai au soda na kula.
Hivi nani alishawahi kutoa hii ukichanganya chapati na marage inaweza kuwa ni kitu kizuri sana na kikaa kitamu?
Yaani sijakuelewa, umesema?
Wewe tabia ya kula chapati, yaani unachukua chapati unachanganya na marage na chai iko pembeni unakunywa, ukasema ni chai. Nani alikufundisha au we mwenyewe?
Mimi mwenyewe tu napenda.
We mwenyewe. Imekaa poa sana kuliko chapati na supu,
Sana tu. Sana tu chapati na maharage yana raha yake.
au sio?
Supu nakuta mwingine kupika supu hajui, chuzi linaelea, halina hata ladha, bora maharage.
Okay, swali la kizushi. Mara mwisho kuwa na mpenzi ilikuwa ni lini, mwezi wa ngapi na mwaka gani?
Mi mara mwisho kuwa na mpenzi.
Mkuwa mkweli.
Yaani kusema kuwa na mpenzi, mpenzi sina, ila kutongozwa natongozwa, ila mimi siwataki.
Hujawahi kuwa na mpenzi?
Nishawahi kuwa naye.
Uliwahi kudate naye? Kwa muda wa miaka mingapi?
Ni muda mwingi tu, kama miaka 5 hivi.
Michache hiyo. Kipi kiliwafanya mkaachana?
Hatujaachana, tumepumzishana tu.
Sasa why are you here? Yaani kwa nini upumzishane na mtu alafu uko hapa unatafuta mtu? Hii imekaaje?
Tumepumzishana kwa sababu nimeona tabia zake anazoniletea mimi binafsi sipendezwi nazo, sizielewi elewi, na ndio maana nikaja hapa kutafuta mtu ambaye atakayekuwa sahihi kuendana na mimi tabia zangu.
Mimi nilivyokuelewa, kupumzishana kwa mimi uelewa wangu ni kwamba at any time mtarudi kuwa pamoja, si ndio?
Hapana, inategemeana sasa, kama akajirekebisha hivi tunaweza kurudi kwa pamoja, ila kama anaendelezea, na ndio maana nipo natafuta jimbo jipya.
Basi mmeachana, unatafuta jimbo jipya, liko wazi hilo la kwako.
Yeah.
Haya, yuko hapa jamani, mtu kutoka Tanga, yalipozaliwa mapenzi, na yeye anataka hilo jimbo, basi mpe.
Mi ninavyoamini mapenzi ni kokote. Sio kwamba eti mapenzi ya Zilonge yamezaliwa Tanga, kwa ninavyoamini mimi. Kwa maana hata huyo nilioachana naye ni mtu wa Tanga pia.
We, watu wa Tanga wanakasumba. Ehe, niambie. Mbona sasa unataka nikuchimbue? Huku Tanga kunani?
Hakuna maajabu, hakuna issue.
Sio kama vile wanavyosema sijui Tanga wakiwairiki katika maji, sijui mwanamke atakuja atakoshwa mpaka nyayo. Mambo ulikuwa unafanywa kweli haya?
Hapana, hajawahi kunifanyia.
Kwa hiyo ni uongo.
Waongo tu kwenye mapenzi, wadanganyifu.
Hii si ngeni katika kipindi hiki cha Pop the Balloon na hapa BigBongoTV. Tayari kulishakuwa na kesi kama hii. Watu wa Tanga, hebu kaeni chini mjitafakari mna shida gani? Kwa nini umeona kwamba huyu baba hapa hafai kuwa na wewe?
Kwanza kanizidi umri. Cha pili sijapenda tu Izilongi muonekano wake, sijavutiwa nao.
Muonekano wake hajakuvutia.
Yeah.
Kwa hiyo picha hazisomi.
Hapana, zisomi. Alafu pia wote wafupi.
Yaani angenizidi japo at least ingekuwa kidogo kanizidi, asiwe mrefu sana, saizi ya kati. Hapo ningemkubali, lakini sasa tukizaa watoto watakuwa viomoro.
Vitakuwa vitoto vistuli.
Eh.
Okay, na wewe una chochote cha kumwambia labda?
Hapana.
Hauna chochote?
Eh,
Guys, couple hapa episode hii ya 17 imekuwa chache sana. Na hii si shangai kwa sababu kila mtu ana vitu ambavyo anavipenda kutoka kwa mtu anayemuona, kutoka kwa mtu anayekuja hapa ndani. Kila mtu yuko na chaguo zake jamani. Na mimi siwalaumu hawa mabinti ambao wako huku, wala simlaumu handsome boy wetu hapa niliosimama naye pembeni yangu. Kiukweli nashukuru sana kwa wewe kuwepo hapa.
asante.
Asante pia na kukaribisha tena wakati mwingine, pengine Mwenyezi Mungu akakuletea aliyokuwa sahihi kwako.
Asante sana.
Karibu sana Big Bongo. Yes, guys, hii nisiseme kwamba ni mara ya mwisho mimi na wewe kukutana hapa, la hasha. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa, tutakutana tena katika kipindi kijacho cha episode ya 18, na huwa tunakupandishia episode kila siku ya Ijumaa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Comment naombeni ziwe zenye manufaa zitakazojenga watu wetu hapa juu na kapo zetu. Tuwe kidogo wapole kwenye mazungumzo. Guys, tunawapenda sana. Tukutane tena kipindi kinachokuja. Mimi ni Romisaj na hii ni Big Bongo TV. Subscribe, share, comment, like. Thank you.